Basi mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hujambo popote pale ulipo, ni wakati mwingine ambapo tumekutana katika studio za runinga ya Mwaminifu na hasa katika hiki kipindi cha Bado Liko Tumaini. Natumai ya kwamba umzima popote pale ulipo, Bwana amekulinda, Bwana amekuhifadhi na neema ya Bwana imekutosha mpendwa. Ingawa mambo ni mengi, ingawa uchumi uko juu, ingawa mambo ni mazito, lakini ninaamini ya kwamba neema ya Kristo ingali imekubeba mpaka siku hii ya leo. Karibu basi popote pale ulipo, ili tukaweze kuendelea na kipindi chetu cha siku hii ya leo, tukaweze kusikia vile ambavyo Bwana alivyotuandalia kupitia mtumishi wake. Leo niko naye mtumishi wa Mungu Reverend Daniel Wambua kutoka kule katika kanisa la Calvary Mission Alliance Church liko kule Nderi, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu amemtuma katika studio zetu siku hii ya leo akiwa na sababu. Ningependa kuwasiliana nasi, basi ongea pale kwa ukurasa wetu wa Facebook, na huwa ninasema sana kama wewe ni mchungaji na ungependa tukaweze kukuleta hapa ili ukaweze kuyanena mausia ya Bwana, haujafungiwa pale nje, ni vyema ukaweze kuwasiliana nasi. Namba ya ujumbe mfupi ambayo ungeweza kutufikia nayo ni 072148 922. Kule kwa ukurasa wa Facebook ni Mwaminifu Television, na tafadhali usikose kulike, usikose kushare, usikose vile vile kutufollow, na kwa YouTube channel ni Mwaminifu Television, na ukisubscribe utafanya jambo nzuri. Basi nichukue nafasi hii na ili nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Tukatanga hii.
Yes. Amen. Amina.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni kwa kipindi kirefu hatujaonana, lakini ninaamini Bwana amekulinda.
Ni kweli kwa kweli kwa kipindi cha ambacho hatujaweza kuonana, niko na furaha kwa sababu yake Mwenyezi Mungu ambaye amekulinda na amenilinda nami pia, na ameweza kutupatia fursa hii ama nafasi hii tena tuweze kuwa pamoja katika studio hii ya Mwaminifu TV katika siku hii ya Jumatano, ili tuweze kuzungumza na mtazamaji na tujipiane kwa Mungu, tusikie kile ambacho Mungu ako nacho kwetu siku ya leo.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen. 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 Mm. Amen. Yes. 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 Kanisa liko vipi?
Kanisa linaendelea vyema na tunamshukuru Mungu kwa sababu neema ya Mungu tuko nao.
Ehe. Mm, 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 mm.
Tunaendelea vyema pale na mwenye kanisa ambaye ni Bwana Yesu Kristo.
Mwenye kanisa ambaye ni Bwana.
Mwenye kanisa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kanisa si langu.
Si lako.
La hasha.
Ehe.
Kanisa si langu.
Ni mke wa mwenyewe.
Huyo ni mke wa mwenyewe.
Ndiyo.
Mimi ni mtumishi wa mwenyewe mahali pale.
Ehe. Wewe ni mwangalizi tu.
Mimi ni mwangalizi na mtumishi pale.
Ndiyo.
Na ni heshima kubwa ambayo ameweza kunipatia.
Mm.
Kwa sababu si kwa kuwa nilikuwa nimehitimu sana hata kuliko wengine, ama alikosa wengine wa kuweza kuifanya hiyo kazi ndio anichague mimi.
Amen. Mm. Ndiyo. Ndio akuchague wewe.
La hasha, ni heshima kubwa.
Ehe. Ehe.
Na kwa hivyo nasikia nimenyenyekea sana hata kwa nafasi na fursa hii amenipatia ili tuweze kuwa na kipindi hiki katika studio ya Mwaminifu TV ili Bwana Mungu wetu aweze kujitukuza.
Amen. Amen. Mm. Amen. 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 Karibu sana.
Asante sana mchungaji.
Kipindi hiki kinaitwa Bado Lipo Tumaini, na huwa tunaleta watumishi wa Mungu ili wakampatie mtu mahali tumaini.
Amen. Ndio, ni kweli.
Pengine kuna mtu amefika mwisho na anasikia sasa hawezi akaendelea tena.
Ni kweli.
Dunia pasta imeharibika.
Ni kweli imeharibika.
Juzi nimeona kule kwa social media kuna mama alimwajiri msichana wa kazi, na baadaye msichana akachapa mtoto, na mtoto nafikiri ni wa mwaka moja akaja akaaga.
Ya. Mm.
Sasa ukiangalia mambo kama hayo unapata mama kama yule moyo wake unaumwa, yuko na huzuni kubwa.
Ndio. Yes.
Lakini kupitia kipindi hiki na neno la Mungu, ninaamini ya kwamba mtu kama yule na wengine ambao hatujui wanasikia kana kwamba dunia haiendi, haiwafevi.
Mm. Mm. Ya.
Dunia haiwafevi kwa sababu vile mambo yako.
Mm.
Ninaamini ya kwamba kupitia neno la Mungu litainua mioyo yao.
Ya.
Pengine kuna mtu ameinama roho, moyo wake umeinama, amefika mwisho, anataka kukata tamaa ya maisha.
Ndio.
Ninaamini ya kwamba leo Bwana amekutuma ili ukamnenee, ili ukampe tumaini la kesho, umwambie bado tumaini lipo, sababu Yesu yungali anatawala.
Liko tumaini. Bado tumaini lipo. Yesu yungali anatawala, yuko hai, and I can say this, that God is still in the business of doing the impossible, of doing the impossible things.
Amen. Amen. Yes. He is still in the business. Yale mambo ambayo hayawezekani.
Yale ambayo kwetu sisi tunaona hayawezekani kamwe, ni magumu na ni mazito, kwake Mwenyezi Mungu yanawezekana.
Amen. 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 Yanawezekana.
Na hakuna maisha ambayo hawezi kurekebisha, hakuna maisha ambayo hawezi akatengeneza, hakuna majeraha ambayo yanaweza kumshinda kuyaganga. Na ndio maana tuko hapa kumkumbusha mtazamaji wetu siku ya leo ya kwamba lipo tumaini. Unajua mtumishi wa Mungu, tumaini ni kusema ya kwamba hali hii licha ya jinsi ilivyo kwa sasa inaweza kubadilika na ikawa bora.
Yes.
Hiyo ndio tumaini, ya kwamba hali kwa sasa iko hivi, kwa sasa sio sawa, kwa sasa sio ya kuridhisha, lakini inaweza kubadilika wakati wowote na ikawa bora na ikawa vingine.
Wakati wowote. Ndio.
Na yote hiyo inawezekana kwa sababu yupo Mungu aliye hai, aishie milele na angali anamjali mwanadamu ambaye ni kiumbe chake.
Amen. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Si basi, amen.
Hakuna mwingine kama huyu, hajawahi patikana, hajawahi patikana kama huyu Mungu, hakuna mwingine.
Hajawahi patikana kama huyu Mungu wetu. Hakuna mwingine kwa hii dunia.
Yeye ni wa kipekee, yeye ni wa kipekee, na ni vyema kuendelea kumpenda, kumcha, kumwamini na kumtumikia.
Yes. Amen.
Amina.
Nataka nikuruhusu umsalimie mtazamaji wetu, alafu tuambie Bwana amekutumaje?
Ndio, ndio, Ndio.
Bwana amekuambiaje?
Asante sana, asante sana mchungaji.
Yes. Amen.
Mtazamaji wetu, Jumatano ya leo niko na furaha sana kwa sababu Bwana amenituma hapa na neno na ujumbe.
Yes.
Na ujumbe wa siku ya leo ni vyema nijiulize, nawe pia ujiulize, au tuulizane, utaishi wapi milele? Kwa sababu mchungaji,
Hayo hilo ni swali.
hilo ni swali.
Ehe.
Utaishi wapi umilele? Au nami pia nijiulize, nichukue personal, nitaishi wapi umilele?
Umilele ni maisha ya baada ya haya.
Ni maisha baada ya tuko katika safari,
Kwa hivyo tuko kwa huku ni ugeni.
huku ni ugenini, tuko safarini mahali ambapo tutaelekea, na ni ya muhimu tunapoishi hapa duniani, na kila siku ambayo Muumba anakuamsha ni vyema kuwa na uhakika unaelekea wapi na utaishi wapi umilele baada ya maisha ya hapa, kwa sababu kuna tatizo kubwa mchungaji, iko tatizo kubwa, kwa sababu kuna wengine wetu ambao tumepumbazika kimawazo na kimaisha, na tunakaa ni kama tumeridhika na tumetosheleka, tukidhania ya kwamba tuko hapa kuishi milele.
Tutaenda kwetu. Ehe. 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 Kuna tatizo kubwa. Na ndio.
Kuna watu wanaishi namna hiyo, lakini tutakapoingia katika neno la Bwana tutaona kile ambacho Kristo mwenyewe alifunza na alieleza, na tuweze kujua au mtu aweze kujielewa na kujifahamu ako wapi kwa sasa, na aone ni kauli na uamuzi gani anaoweza kuufanya siku ya leo, uamuzi na kauli ambayo ni ya umuhimu.
Ndio. Kwa hivyo neno la Mungu leo linatuhimiza kwamba tusikae kwa hii dunia tukite mizizi.
La hasha,
Tukae ni kana kwamba sasa tumefika.
utakuwa unajikosea.
Unajua pastor, umefanya nifikirie sana hilo neno hata kabla hatujalisoma kuhusu hawa watu wanapigana.
Yeah.
Kuna hizi nchi mbili ambazo kuna vita.
Yeah.
Na ukiangalia Putin, anaitwa Putin wa Russia.
Putin, Vladimir Putin wa Russia. Yeah.
Ukiangalia Putin ameingilia Ukraine, si ni Ukraine wanapigwa.
Yeah.
Ni kana kwamba sasa yeye sasa dunia hii hata itoka.
Hata itoka na anatamani kuitawala, anatamani kuwa ako juu ya wengine wote
Vile ambavyo sasa yeye alivyo.
alivyo. Na hata bila kuelezea ama kuangalia, tunaweza kusema Ni kama amefikia kiwango kile anaona ako na absolute power. Na ya kwamba anaweza kufanya kile anachotaka na yeyote yule, na nchi yoyote yule, anaweza kutishia yeyote, anaweza kuingilia yoyote.
Anachotaka
Lakini tuelewe na tufahamu ya kwamba kuna Mungu ambaye ako supreme.
Yes.
He is above all others. He is above everybody else. Na tunawahurumia wa Ukraine, na hata tunaona hata wa Russia wenyewe, wengine wa Urusi, vita hivi hawavitaki kabisa. Hata ukiangalia wakiongea katika social media, wale ambao tumeona, unaona wengine kabisa wanasema vita hivi sio vyao. Kwa hivyo ni ya muhimu sana hata wale ambao tunaona na tuko na saa kanisa la Bwana kuombea mataifa haya mawili na wananchi wa mataifa hayo, na tuombe Mungu aweze kuingilia kati na akaweze kusimamisha hata vita hizi.
Tunaombea sana. Manake watu wa Mungu wanaumia.
Na watu wanaumia na watu wanakufa pale, watoto, wamama.
Wanaumia sana. Na wanaumia kwa sababu ya binafsi, ya mtu ambaye ni ubinafsi.
Ni ubinafsi wa mtu, mtu ambaye anaonekana kama ajali na ana utu kabisa.
Mtu ambaye hajali.
Lakini tusemeaje? Kuna Mungu ambaye anaweza mambo yote na anaweza kusimamisha vita hivi na akanusuru watu wake.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Sasa wacha ukaweze kutupeleka katika neno la Mungu. Mpendwa, leo umetupiwa swali, na hata hilo swali hata mimi limetupwa kwangu na mtumishi wa Mungu, nitaishi wapi baada ya maisha ya haya ambayo tunaishi?
Yeah.
Je, wajua pastor, sasa hivi nikitaka kwenda nyumbani kwetu, kama sijajenga, itabidi nijenge kwa my brother.
Ndio? Yeah.
Itabidi nilale kwa ndugu yangu, kwa sababu nyumbani kule kwa baba kwangu sijajenga, sina makao.
Ulale kwa ndugu yako. Yeah. Hauna makao. Hauna makao.
Na pale kwa my brother siwezi nikaishi milele pale, atanipurusha kwa sababu yuko na bibi na watoto, na mimi nimeongezea mzigo mwingine.
Yeah. Atakufurusha.
So ni vyema tujiangalie, tujipime. Kama ukienda nyumbani kwenu, ukitoka hapa town, ukienda nyumbani unaenda kwako kwenye umejenga, na maisha na baada ya maisha haya kama hujajenga kwenye utaenda kukaa, sasa utalala wapi?
Yeah. Utakaa wapi? Yeah.
Utaenda wapi?
Kwa hivyo hilo ni swali ambalo tutapata majibu yake kwenye neno la Bwana.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ningependa tusome neno la Bwana mchana wa leo Jumatano hii katika kitabu cha Luka Mtakatifu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Luka Mtakatifu 16 kuanzia pale 19 mpaka 24.
Yes.
Mchungaji, karibu sana uweze kutusomea neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Wacha tusome, na ninaamini ya kwamba pia na wewe utachukua Biblia yako ili tukaweze kuandamana pamoja. Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 16 na tunaanza mstari wa 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro kwenda mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kusibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulivyopokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi, pasa ilikuwa tufike wapi? 24.
Hebu malizia huo mstari, soma huo, unasoma huo 26 sasa.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao toka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu Wasivuke kuja kwetu.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Situombe kwa sababu ya neno la Bwana.
Hallelujah.
Mwenyezi Mungu wetu, asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumelisoma. Na tunakushukuru kwa sababu utatufunza neno lako.
Yes.
Utatushauri. Na hili neno lako utaliandika mioyoni mwetu na kwenye mawazo yetu.
Yes. Ndio Bwana.
Na tunakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu ako pamoja nasi wakati huu akiwa mwalimu wetu.
Yes. Ndio Bwana.
Pokea sifa zote, utukufu na heshima kwa kuwa unafaa na unastahili.
Yes.
Amina.
Amen.
Mtazamaji, neno ambalo tumelisoma ni neno ambalo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ndiye anafunza. Na akasema kulikuwepo na hawa watu wawili ambao waliishi. Alikuwepo huyu tajiri na ambaye tumeelezewa maisha yake jinsi yalivyokuwa. Ya kwamba alikuwa anavaa nguo za zambarau, alikuwa anavaa hata na mavazi ya nguo za kitani. Kwa hivyo alikuwa amewezeshwa katika maisha. Huyu ni mtu ambaye angelikula kile ambacho anataka, sio kile kimepatikana.
Sio kile kimefanya nini?
Sio kile kimepatikana, mtumishi. Mtumishi wa Mungu. Unajua iko tofauti sana.
Pastor, kuna nini?
Iko tofauti.
Kuna tofauti eh?
Ya kukula kile unataka kile kimepatikana.
Unataka na kile Kile kimepatikana.
Unakula kile unataka kwa sababu una uwezo na kununua.
Hiyo ni serious. wa kukifuata Na kununua.
Lakini wewe unakula kile kimepatikana kwa sababu hauna uwezo.
Kama Lazaro.
Kama Lazaro.
Ndio.
Hauna uwezo. Na pia tunaona aliishi vyema, aliishi vizuri na kwa anasa.
Aliishi kwa anasa.
Na kwa hivyo ndivyo ilivyo hata na wengine wetu siku ya leo. Lazaro naye tunaambiwa alikuwa maskini. Hata kujilisha ilikuwa ni shida.
Ilikuwa stress.
Ilikuwa ni shida. Hata kujilisha ilikuwa ni shida.
Ndio.
Mpaka tunaambiwa aliishi akitamani kama anaweza kula na kupata yale makombo ambayo yanayoanguka kutoka kwa meza ya huyu tajiri.
ya yule tajiri,
Na kufikia hapo nikiona kutamani kwa Lazaro ya kwamba natamani kula makombo. Naona tajiri ambaye alikuwa mchoyo, hata sahani ya chakula,
Ingawa amebarikiwa na vitu vyote.
ingawa amebarikiwa na vyote, amejaliwa, amewezeshwa, lakini hata sahani ya chakula unanyima mtu hata sahani ya chakula.
Wako watu sampuli hiyo.
Wako namna hiyo.
Wako.
Na mchungaji, niseme hivi ya kwamba wakati Mungu anatujalia na anapotuwezesha tunafanikiwa maishani kwa njia moja ama nyingine.
Ndio.
Huwa hafanyi hivyo ili tuwe na ubinafsi. Anatarajia tuwe wakarimu. Anatarajia ya kwamba tuwe mikono yake ambayo anaitumia kuweza kukutana na mahitaji ya wengine. Huyu tajiri alikuwa hata na uwezo wa kuweza hata kumpeleka Lazaro hospitalini hata akatibiwe. Lakini hatuoni akifanya namna hiyo. Na katika haya maisha, mchungaji, wakati Mungu amekupatia hatua, wakati Mungu amekuinua na amekupa rasilimali zake na amekuwa mkarimu kwako, kuna kule kuridhika na kumpendeza Mwenyezi Mungu anapoona unahusika katika maisha ya watu wengine. Unapoona unainua mtu ambaye alikuwa juu na unamwezesha amefika katika kiwango fulani, anaweza kuimarika, iko furaha na kuna kuridhika kule kuliko kule ambavyo wewe unajiekea tu na unajifikiria tu wewe hata na wengine. Tumeona hata wengine Mungu amewainua na amewapa uwezo na mamlaka na wakafikiria ya kwamba uwezo walio nao na mali walio nao, mamlaka walio nao ni ya kudhalilisha na kuumiza na kutesa wengine. Hiyo haifai kamwe. Kwa hivyo ni vyema tuwe na utu na tuwe kama muumba wetu ambaye ni mkarimu na anawajali hata na wengine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Lazaro alitamani kula ya makombo. Na tunaambiwa ya kwamba alipokuwa pale kwa malango anatamani kula makombo yanayotoka kuanguka kutoka kwa meza ya huyu tajiri, kulikuwepo na mbwa pale. Na mimi tajiri alikuwa na mbwa.
Tajiri alikuwa na mbwa.
Na ninaona kama hawa mbwa walikuwa na huruma kuliko bwana mkubwa wao. Kwa sababu tunaona wanamlamba Lazaro vidonda.
Lazaro.
Huenda ikawa kulikuwa waliona inzi wanasumbua Lazaro, na kwa hivyo wakaona wacha tusaidie huyu ndugu, kwa tuondoe hawa inzi, tuwafukuze hawa inzi. Kwa hiyo wanaonekana ni kama wana huruma kidogo kuliko bwana mkubwa wao.
Kuliko bwana wao.
Na tunastahili kuwa watu wenye huruma, watu wenye nia njema, watu ambao tunawajali wengine na tunataka kuhusika katika maisha yao.
Amen.
Kisha tunaambiwa baadaye walikuja wakafa.
Walikufa.
Tunaambiwa Lazaro alikufa. Na baada ya kifo chake tunaambiwa alienda kifuani mwa Ibrahimu.
Yes.
Na kwa sababu kifo kinatupata zote.
Kifo.
Kifo ni kwa wote. Kwa tajiri na kwa maskini.
Kwa maskini. Ndio.
Kwa yule ambaye amesoma na kwa yule ambaye hajasoma.
Kufa ni lazima.
Kufa ni lazima. Kwa yule yoyote yule ambaye amezaliwa na ako katika ulimwengu tunaoishi kwa saa hii.
Wanasema kule kuzaliwa ni bahati.
Tutakufa.
Lakini kufa.
Na kifo ndio njia ya kuondoka ulimwengu huu kwenda huo ulimwengu mwingine.
Yes.
Death is the transition from this world into the other world. And you are not many years away from eternity. You are not many days from eternity. It is said that you are just a heartbeat to eternity. A heartbeat to eternity. Pigo moja tu uingie katika ulimwengu mwingine.
Ndio.
Na ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, mchungaji, ni vyema tukae tukawe tumejiandaa. Na kwa hivyo kutoka kwa maandiko ambayo tumeyasoma, tunaona hawa wawili walienda katika maeneo tofauti.
Yes.
Walienda katika hatima tofauti.
Ingawa waliishi kwa sehemu moja.
Ingawa waliishi wote hapa duniani, lakini sasa katika ulimwengu wa umilele, katika huo ulimwengu mwingine, wako sehemu tofauti. Na sehemu ambazo wako tofauti, hata mambo ya kule ni tofauti kabisa. Haleluya.
Amen.
Ni tofauti kabisa. Ndio maana ninajiuliza, na hata mtazamaji wetu siku ya leo ni vyema ajiulize, ataishi wapi milele?
Ataishi wapi?
Ataishi wapi umilele? Je, ana uhakika na umilele wake? Nina uhakika na umilele wangu? Nina uhakika na maisha yangu ya hapa yakifika mwisho, yakikoma leo, hivi leo nikilala na nikose kuamka asubuhi, kwa sababu kulala kwangu na kuamka kwangu ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akisema hata niamsha, sitaamka. Haleluya. Akisema sitaamka, siwezi amka.
Amen.
Na kwa hivyo ikiwa sitaamka katika ulimwengu huu, nitaamka kwa ulimwengu mwingine, nitaamkia wapi?
Hilo ndilo swali.
Hilo ni swali kubwa sana na ni swali la muhimu sana katika maisha yetu. Kwa sababu kama tulivyotangulia na kusema, kuna wengine wengi ambao wanaishi na ni kama wamekita mizizi ya hapa. Wamepumbazika na maisha ya hapa. Na wamedhania ya kwamba maisha ni raha mstarehe hapa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tuko safarini na kuna mahali tunaelekea. Kwa hivyo tajiri alipoamka alijikuta ako kuzimu. Na niseme hivi, mtumishi wa Mungu, tajiri hayuko kuzimu kwa sababu alikuwa tajiri.
Hapana.
Hapana.
Oh, si tajiri.
Hayuko kuzimu kwa kuwa alikuwa tajiri, ati kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Usiogope kuwa tajiri, mchungaji.
Haya.
Haleluya.
Amen.
Usiogope kuwa tajiri.
Amen.
Lakini utajirike na upate mali kwa njia ambayo ni ya haki na kwa njia ambayo ni sawa, ya kumcha Mungu na kutafuta na kukuwa na bidii.
Ya kumcha Mungu.
Usiwe tajiri na usipate mali kwa njia ya ulaghai, kwa njia ya ufisadi, kwa sababu at the end of the day, what shall count, it is not how big your account is. It is not how much you have. What shall count at the end of the day, it is the means.
Ni njia ulipataje hii? Hiyo ndio ya muhimu sana. Kwa hivyo usiogope kuwa tajiri. Haleluya.
Amen.
Usiogope kuwa tajiri.
Nitajirike.
Na wakati uko nazo ni vyema.
Ndio.
Huduma kama hii, kazi hii ambayo unaifanya hapa na studio kama hii inahitaji fedha.
Kabisa kabisa pastor.
Hata wakati ambapo Mungu amekuita, huduma ambayo unaifanya inahitaji fedha. Na kwa hivyo ni vyema Mungu aweze kuwaneemesha na kuinua watu wake.
Kabisa. Amen.
Upande ule mwingine, Lazaro ambaye alikuwa anahangaika na anateseka, hayuko kifuani mwa Ibrahimu, mahali ambapo ni pema, mahali pa faraja, ati kwa sababu alikuwa maskini. Umaskini sio tikiti ya mbinguni. Unajua zamani nilikuwa nasikia kulikuwa na injili ya Mutheni wa Ngai.
Ilikuweko.
Mutheni wa Ngai.
Ilikuweko.
Maskini wa nani?
Hata wakasema ng'ombe na mbuzi hawataki.
Hawataki. Okay. Ni sawa, hawataki. Lakini tujue ya kwamba umaskini sio tikiti ya kwenda mbinguni. Njia ya pekee ya kufika mbinguni na kumwona muumba wako ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Kuhusiana na yeye, kujuana na yeye.
Amen.
Na kwa hivyo tunaona tajiri alipokuwa hapa duniani alidhania maisha ni ya hapa pekee.
Yes.
Akasahau kuna mahali anaelekea na ako safarini. Na akakosa kutengeneza njia zake alipokuwa hai hapa duniani. Alikosa kutengeneza njia yake. Na kutengeneza njia ni kujuana na Yesu Kristo.
Amen.
Ni kujuana na Mungu kumpitia Yesu Kristo.
Amen. Kwa sababu hakuna muujiza chini ya kaburi.
Hakuna. Na ukishatoka hapa, vile utakavyotoka hapa ndivyo utakavyoamka katika ulimwengu ule mwingine. Kwa hivyo mtu anaitwa Lazaro, hata tukikuombea, hata utufanye nini, hakuna lolote tunaloweza, hakuna kitu wa kubadilisha.
Hata tukija kukuombea kanisani, tufanye misa, hatujabadilisha kitu.
Si maandiko hapo umeona katika mazungumzo ya tajiri na Ibrahimu, wakati ambapo wanahangaika kwa sababu mahali ambapo wako panaonekana ni mahali pa mateso,
Na Ibrahimu. Hata anateseka.
anateseka, na ni mahali pa kuugua, na ni mahali pana kiu kingi, kiu ambacho hakiishi, na kwa hiyo ametamani maji. Na ananishangaza huyu tajiri kwa sababu mchungaji, unajua alipokuwa hapa duniani alikuwa bosi na mtu wa kutumana hapa na hapa, hapa na pale, na hata ako kuzimu bado he is still bossy.
Anamwambia tajiri anachomwa. Yes. Bado anatuma.
Bado anataka kutumana, bado anataka kuhudumiwa. Ako kuzimu na bado anataka kufanya nini?
Kuhudumiwa.
Anataka bado kuhudumiwa, kwa sababu bado pengine ana mawazo ya ngali, ingawa ninateseka, mimi bado ni bwana mkubwa.
Tatoka.
Mchungaji ndio anazungumza na Ibrahimu, anawaambia baba Ibrahimu, mtume Lazaro kwa sababu anaona alizoea kumwangaisha Lazaro na kumtuma alipokuwa hapa duniani.
Naomba. Tafadhali Lazaro alizoea kumtuma Lazaro kule. Akimtesa.
Ndio jamaa, na anakumbuka kule alikuwa anamtumatuma sehemu mbalimbali, na kwa hivyo anaona hata hapa ninaweza mtuma.
Anaweza mtuma.
Nasema mtume achoge kidole aletee maji, kwa sababu moto umewaka.
Huku moto umekuwa mwingi.
Ibrahimu, baba Ibrahimu alimwambia ukweli wa mambo, alimwekea mambo bayana, akayaweka wazi kinaga ubaga, akayaweka yakiwa dhahiri.
Kinaga ubaga.
Haleluya! Si ni neno gani lingine tunaweza kutumia kueleza haya, mtumishi wa Mungu?
Amen.
Akamwambia, ulipotoka duniani ukaja hapa, nafasi ya kubadilika, nafasi ya kugeuka ilikoma, ilikwisha.
Ilikwisha.
Kwa sababu nafasi ya kubadilisha mahali na kutengeneza na kujichagulia utakapoishi milele ni wakati uko hai hapa duniani. Kwa hivyo akamwambia, hiyo unauliza haiwezekani. Kati yetu kumewekwa shimo kubwa, huwezi ukavuka kutoka huko, Lazaro hawezi akavuka kutoka hapa. Kwa hivyo ni kusema hakuna uwezekano hata kama. Sasa mchungaji, ikiwa neno linasema hakuwezekani hata kama, ni kwa nini tudanganye wengine? Tunaweza kuwaombea watoke mahali pa mateso kidogo, waende kifuani mwa Ibrahimu ama mbinguni.
Tuwapeleke.
Na maandiko iko wazi ya kwamba haiwezekani. Mtazamaji, jiandae sasa,
Hallelujah.
tengeneza njia zako. Wakati huu unaona Mungu anakuamsha kila asubuhi.
Anakuamsha kwa sababu amesema yeye hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi.
Cha mwenye dhambi. Yes.
Kwa sababu anajua ukilala leo na akose kukuamsha kesho, na umelala ukiwa mwenye dhambi, utakuwa umepoteana na Mungu milele. Hautaonana na yeye. Na yeye alikuumba uishi na yeye umilele, ukae naye umilele, uwe pamoja naye. Na ile nafasi amekupatia ni wakati ambapo uko hai hapa anapokuamsha ukiwa usiku. Na ndio unaona Lazaro alielewa. Ingawa nimepungukiwa kwa mambo mengine, nimepungukiwa kwa rasilimali, kuna jambo moja sitakubali linipungukie katika maisha, nalo ni kujuana na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alijua anaweza kosa kula vyema, anaweza kosa kuvaa vile angelipenda, anaweza kosa kuishi kule angelitaka, lakini kuna kitu kimoja ambacho hangependa kukosa katika maisha yake, nayo ni kuonana na Muumba wake, ni kuishi na Muumba wake.
Na Mungu.
Alijua ya kwamba naweza kukaa njaa, naweza kuona kiu, lakini naweza kuwa maskini wa vingine, lakini sitakubali kuwa maskini wa roho, kuwa maskini wa kiroho, kupungukiwa katika uhusiano wangu na Mungu. Tajiri hakujali hiyo. Aliona ya kwamba akivaa vyema, akiwa na utajiri wa hapa duniani, aliona ametosheleka, aliona ameridhika. Na ndio maana anasema kuna wengi leo wamepumzika. Mungu amewafanikisha, Mungu amewapatia hatua, na wakaona sasa hiyo ni tosha, haitoshi.
Nitosha.
Na kumbuka, sijasema kuwa tajiri ni mbaya, na sijasema kuwa umaskini ni vizuri. Unajua mchungaji, hakuna heshima na umaskini.
Haina.
Ukiwa maskini unadharauliwa kabisa,
Kabisa.
unawekwa chini kabisa. Na hata watu hawataki kukuzisha kwa mambo yao, wanakuona ukiwa mzigo kwao. Na Mungu anapokumbuka akikuwezesha itakuwa ni vizuri. Na kwa hivyo tujue ya kwamba licha ya haya maisha tunayoishi hapa, tuko safarini.
Amen.
Yesu Kristo anatuambia tuje kwake, na tunaweza kujuana na Mungu kumpitia yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Umilele, nitakapoishi milele na kuonana na Mungu wangu milele, si kwa sababu niko hapa ninahubiri,
Hapana.
na si kwa sababu naifanya kazi ya Mungu. Nitamuona Mungu na niishi naye milele, kwa sababu nilipokuwa hapa duniani nilimwamini na nilimkubali mwanaye awe Bwana na Mwokozi wangu.
Amen.
Nilipokuwa hapa duniani nilimwamini Mungu kumpitia Yesu Kristo. Na hiyo ndio inanihakikishia ya kwamba umilele wangu nitakuwa na Mungu.
Amen.
That one gives me assurance that I shall spend eternity with God. Sina mashaka na hiyo. Mtazamaji wetu siku hii ya leo, una uhakika ya mahali unapoelekea? Una uhakika ya utaishi wapi umilele? Bwana Mungu siku hii ya leo anakupea nafasi hiyo, uweze kutengeneza njia zako, uweze kujuana naye, uweze kumrudia na uweze kuwa wake.
Kabisa.
Yesu Kristo amesema ndiye njia, ndiye ukweli, na yeye ndiye uzima.
Kabisa.
Na unaweza kukata hiyo kauli, unaweza kufanya huo uamuzi siku hii, siku ya leo. Yeye anakuita kwake, anakupatia mwaliko huu kwa sababu anakupenda na anakujali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu mchungaji.
Na asante. Natumai ya kwamba tumeendelea vizuri na sasa tunamalizia malizia. Ninaona dakika zetu zinakatika sasa, na ni vyema mtazamaji mpendwa, mahali pale ulipo ukaweze kukata kauli iliyo sawa. Waliimba wimbo akasema kwamba kile ambacho umekiweka moyoni hicho ndicho kitakacho kuongoza.
Yeah.
Kikikubaliwa upewe uzima, kikikataliwa utupwe jehanamu. Na hakuna muujiza ambao huwa pastor unatendeka chini ya kaburi.
Hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna. Hata tuje tukupake mafuta, hata tuje tukufanya nini, vile ulivyolala hivyo hivyo.
Hakuna. Hakuna.
Kwa mfano leo ukilala na hizi nguo hizi, kwa mfano leo ulale na hizi nguo, Kwani kama hakuna mtu mwenye atakuja akutoe, utataka kuniambia sasa utaamuka kesho ukiwa umevaa suti?
Ala hasha.
Si utaamuka na viatu vyako?
Nitaamka hivyo hivyo tu.
Si ni hivyo hivyo?
Hivyo hivyo tu.
Sasa natarajiaje aamuke uzimani kama hakujiandaa kwenda uzimani wakati alikuwa na nyama mbichi za mwili huu? So muujiza mpendwa unatendeka wakati uko na nyama mbichi, wakati kinywa chako kinaweza kikakubali kusema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Hivyo.
Unaweza kumkiri na kutubu na kuungama.
Kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha. Hivyo. Lakini kama hujafanya hiyo, sasa wewe tarajia. Tajiri anasema kwamba kule kuna umizo.
Kuna mateso.
Kule kuna mateso.
Na ni mateso yasiyo na kikomo, hayana mwisho.
Anamwambia Ibrahimu mtume Lazaro, huko kumewaka.
Mtume Lazaro. Na ya kushangaza akawa hata mwinjilisti sasa.
Nafurahia Ibrahimu.
Hiyo tutaongea siku nyingine.
Nafurahia Ibrahimu akimwambia tafadhali kumewekwa mtaro.
Iko mtaro.
Iko. Na si kidogo.
Hauwezi. Mkubwa sana.
Mkubwa, mtaro mkubwa.
Mkubwa sana.
Ndio nyinyi mkiwa kule msikuje huku, na hawa nao wasikuje huko.
Hamwezi. Na wakutoka huku hawezi kuja huku. Kaa uliko.
Hiyo ni ya siku nyingine.
Siku nyingine tutaangalia uinjilisti wake.
Hiyo ni ya siku nyingine. Nataka utuombee kwa ufupi sana, mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Mtu huyu mpatie namba zako za simu na umwambie atakupata wapi, kwa sababu ninajua atakufuata.
Ndio.
Na tafadhali huwa ninakuambia ukipewa namba ya simu itumie vizuri. Huyu ni mzee na haya ni mafuta ya Mungu, usiyatumie ovyo ovyo. Ukiyatumia vizuri yatakubariki.
Asante sana.
Na hii namba huwa ninawaambia si tu upige, hata kwa M-Pesa inaingiaga. Ama pasta haiko kwa M-Pesa?
Ndio kabisa.
Si iko na M-Pesa?
Iko nayo. Iko nayo.
Huwa iko kwa M-Pesa.
Iko nayo.
Ukimnunulia mtumishi wa Mungu kikombe cha maji, wewe naye utabarikiwa na maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu.
Kabisa. Ndio.
Karibu mtumishi wa Mungu, tuombee na mtu huyu mpe namba za simu kwa ufupi sana ili tumalizie kipindi siku ya leo.
Asante sana. Asante sana. Hebu mtazamaji tuweze kuomba, alafu kisha takupa namba ya simu baadaye.
Amen.
Mwenyezi Mungu wetu, asante kwa sababu ya mtazamaji wetu siku ya leo.
Hallelujah.
Ni ombi langu ya kwamba Roho wako Mtakatifu ataweza kulitumia neno lako la siku ya leo kunena na kuzungumza na mtazamaji wetu leo na kumwonyesha haja ya yeye kuweza kuchukua hatua ya kuweza kubadilika na hata kuja kwako na kumkubali mwanao Yesu Kristo au Bwana na Mwokozi wake.
Amen.
Wale ambao wametutazama siku ya leo na wanajuana nawe, watie nguvu ewe Mtakatifu, ili waweze kukaza mwendo ewe Mtakatifu.
Yes.
Naomba pia kwa sababu ya mahitaji ya mtazamaji, kwa sababu wewe unaweza kukutana nayo. Mjalie siku ya leo kutana na mahitaji yake aliyo nayo, kwa sababu hayakushindi wewe, unayaweza yote ewe Mtakatifu.
Yes.
Mtie moyo na hata umponye mahali ambapo anaumwa, mahali ambapo anaugua, kwa sababu wewe ni mponyaji.
Yes.
Asante Mungu Baba, asante Baba wetu wa mbinguni. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amen.
So mtazamaji, kama vile nilivyotangulia kuambia, kwa majina ni Reverend Daniel Wambua Mbevi. Kanisa letu ni Calvary Mission Alliance Church, pale sehemu za Nderi. Nderi iko Kikuyu constituency, Zambezi utaingia kufika kutoka Gitaru fike Zambezi, alafu uingie Gitaru. Nambari za simu ni 0724 612 691.
Amen.
0724 612 691. Barikiwa sana.
Amen.
Amina.
Basi tutaweka kikomo hapo siku hii ya leo, tutapatana wiki ijayo. Ninaamini ya kwamba mchungaji atatayarishwa na Mungu ni kwa sababu ya maisha yako. Majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini, runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii.
Lipo Tumaini.
Shalom, hadi wakati huu mwingine. Bwana akupende na endelea kuitazama runinga ya Mwaminifu. Mchungaji, tumeshukuru sana na Bwana akubariki sana.
Asante sana mtumishi. Amina.
Tuonane wiki ijayo.
Asante sana.
Amen.